Wapenzi wasikilizaji, karibuni tena kwenye sehemu yetu ya nne ya tamthilia hii ya The Way Back. Mama Maya akachukua jukumu la kumpeleka Maya kijijini. Maya anaanza maisha mapya akiwa kijijini na bibi yake na babu yake. Basi siku moja akiwa amekaa jikoni na bibi yake, Maya alionekana akiwa ni mtu mwenye huzuni sana muda wote. Bibi yake akamuuliza swali, "Kuna nini binti yangu? Mbona kila siku ni mtu mnyonge mwenye huzuni? Sijakuzoea ukiwa katika hali hiyo." Maya alimwangalia bibi yake huku akibubujikwa na machozi na kulia ndani kwa ndani. Bibi yake huyo alijaribu kumfariji na kumbembeleza. Basi babu yake akaomba atoke kidogo aende kunywa kahawa na kucheza bao na wenzake. Bibi yake akaanza kumtupia maneno, "We mzee, umeanza sasa. Haya, mjukuu wako amefika hapa, hata kukaa upige naye stori huna muda, bali kwenda kucheza cheza." Basi Maya akamwangalia bibi yake na kukumbuka kumbe mama amerisi kutoka kwa bibi tabia ya kuongea sana bila kuuliza ni nini, amerisi kutoka kwa bibi yake. Basi siku zikapita na miezi ikasogea. Baada ya miezi 9 mimba ishakuwa kubwa. Maya anakaribia kujifungua. Ilikuwa ni siku ya Jumapili majira ya jioni. Mvua ilikuwa ikinyesha. Maya alikuwa amejificha maeneo ya pangoni. Kwa uchungu alikuwa akijifungua. Alikuwa akilia huku akipiga kelele na radi kubwa lilikuwa likipiga nje. Maya alikuwa akijifungua kwa shida sana, hakutaka mtu yeyote ajue kuwa anajifungua. Akiwa pangoni akipiga kelele kwa uchungu, ghafla mtoto akatoka. Ndipo Maya akachukua jukumu la kumfunika mtoto yule na majani na kutaka kumtupa pangoni. Wakati anatoka nje ya lile pango, ghafla ikasikika sauti kwa nyuma, "Mama, mama, mama, mbona nantupa? Nimekukosea nini mimi mpaka unitelekeze unifanyie unyama huu?" Basi Maya aligeuka nyuma na kumwangalia kiumbe yule, ndipo akaapa kuwa kamwe hatokuja kumnyanyasa au kumfanyia jambo lolote baya mtoto wake, na kwenda kumchukua, kumkumbatia mikononi mwake na kuondoka naye.